Who is Boniface within Kelvin family and his events which destroy our mindset? Boniface ni nani kwenye hii familia ya kina Kelvin kiasi ambacho anahatarisha akili zetu? Inafika wakati tunamtupia jicho kuwa huenda huyu ndiye chanzo cha familia ya Mama Kendi kupatwa na maswaibu mazito sana. Anyway, kwa mfano familia yenu ikawa inapitia maswaibu kadhaa, halafu katika harakati fulani akatokea rafiki wa kiume wa kaka yako ambaye mlikutana katika mazingira fulani ya pamoja, halafu ni magumu sana. Sasa baada ya kujuana mkawa mnapeana michongo ya kazi na akawa ni mtu wa msaada sana kwenye familia yenu, kiasi ambacho mpaka mama mwenye nyumba akawa anajipa faraja juu ya uwepo wa huyo rafiki wa kaka hapo kwenu. Punde si punde tayari huyo mgeni akafanikiwa kuwa na mahusiano na dada wa kaka hapo home kwa kumsaidia kutoka katika dimbwi zito la matatizo fulani. Haitoshi, akaja kuwa msaada wa kifedha kwenye maeneo nyeti kwa dada yako na kuhakikisha kwamba usalama wake unakuwa sawa. Bado akawa anatoa assistance, yani msaada au usaidizi kwa kaka yako kwa kutafuta michongo ya pesa ya kuweza kuikomboa familia, kisha wakashirikiana kwa pamoja kuzifanya kazi hizo. Halafu baadaye kukaanza kuibuka matatizo mazito au matatizo kadhaa ambayo watu wakawa wanahisi ni planned robbery, na bado mtu huyo akawa msaada kwenu even hata kwa kujitolea baadhi ya vitu, mfano pesa. Sasa inafika hatima matatizo yanazidi kuwa makubwa, hasa baada ya ujio wake na undugu mdogo, huku mama akimsifia kuwa huenda akawa shemeji yenu. Punde sio punde tena linatokea janga kubwa, na kwa namna ilivyo linaonekana kama rafiki wa kaka anashiriki katika hilo janga. Je, mpaka hapo kama ni wewe ni miongoni mwa watu kwenye hiyo familia na ukaijua hii structure ama ukaujua huu mchoro, huwezi kustuka? Perfect. Nadhani mpaka hapo umejipa majibu kuwa hapa Timothy anamzungumzia Boniface kwa kina zaidi. Excellent. Boniface lazima tumpatie mashaka, huenda baadhi ya matukio kadhaa anahusika kuitesa hii familia ya Mama Kendi. So wacha nikupatie fakti kwa mgawanyiko wa matukio yasiyo na hisia mbaya ya Boniface pamoja na yale ambayo yana hisia mbaya juu ya uwepo wake kwenye hii familia ya kina Kelvin. Tukianza na matukio yasiyo na hisia mbaya ambazo hazimuhusishi na kusonga vibaya kwa familia ya Mama Kendi. Moja, Boniface alimwokoa Kendi punde alipotaka kuporwa kipochi na boda, na hapo ndipo ulikuwa mwanzo wa kufahamiana kwao. Pili, Boniface alimsaidia Kendi kuepuka matumizi hatari ya sigara kwa kuwa zimeandikwa ni hatari kwa afya yako, na yeye akawa anazidunga tu. Haitoshi, akamsaidia mpaka kumkataza kutumia pipi ikiwa ni dalili za kuvutiwa naye, na hapo akamwomba mpaka namba ya simu. Tatu, alimsaidia kulipa bili ya bia ikiwa na kiwango cha shilingi za Kitanzania 30,000 na kumrudisha home kwao akiwa salama bila kumgusa popote. Sasa ole wako uwazi vya dhambi, shindwa pepo. Nne, Boniface alimshauri Kendi namna ya kupambana na biashara kikamilifu, huku akisema kutafuta hela hakuhitaji aibu, chapa kazi mwanamke. Wakawa kwa pamoja kufanya kazi hiyo. Tano, Boniface alimsaidia Loveness kwa kumpatia simu kupitia Kelvin ili wawe na mahusiano ya ukaribu sana na mpenzi wake, na simu hiyo ndiyo iliyompatia taarifa mama Kelvin kuwa mwanao amedungwa kisu. Sita, Boniface alimsaidia Kelvin kipindi kachoka kwa kazi ngumu nyakati zile za mwanzo mwanzo kwa kuzichakata tofali za block. Saba, Boniface alikuwa bega kwa bega na Kelvin kipindi hawana kazi, wapambane ili walau wapate mkate wa siku. Sijui kama haya yote tunayakumbuka. Nadhani mpaka hapo yale mema ya Boniface tumeyatazama kwa kina sana. Kama kuna jambo nimelisahau jingine, basi utanijuza kwenye comments hapo chini. Fine. Kabla hatujazama kwenye next part ambako tunaenda kumkamata Boniface na ujambazi wake, karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu series profile analysis zinazopatikana kwenye episode ya 54 ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu update juu ya ujio wa Penzi la Mtoto wa Bosi kipande cha 55. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia mpaka mwisho na kunisikiliza kwa umakini sana ili uweze kuelewa zaidi kuhusu series profile analysis kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunua ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuchape kazi.
Tukija kwenye matukio tata, hapa ndipo tunapata sura mpya ya Boniface. Moja, Boniface alimsaidia Kendi kulizungumzia tukio la Kendi kupigwa dongoso kisha pesa zikaepa, si ndio? Pili, Boniface kipindi anamkabidhi Kelvin pesa za mauzo, huyu kibaka alipita akasalimia na baadaye akachora rada na kuja kuipa na pesa zote. Sasa katika haya matukio mawili kumejengeka nadharia nzito ama hoja nzito kiasi kwamba huenda Boniface anahusika na haya matukio mazito, japo mema ni mengi kuliko mabaya, si ndio? Ila hatuna ushahidi wa moja kwa moja wa kuweza kumhukumu. Hapa mahakama yetu ni series ambayo itaendelea kujua ni kipi kinaendelea katika moyo wa Boniface na roho yake ambayo anayo. Je, ni kweli Bon anahusika ama vipi? Kipindi Bon anamkabidhi pesa Kelvin, alimpa na simu nyingine ndogo ya kutumia kama mawasiliano, si ndio? Na Kelvin akaichimbia mfukoni. Je, kama angekuwa ni yeye anahusika na huu mpango wa utapeli wa kumwandaa kibaka kisha kupita na pesa, angemkabidhi na simu Kelvin aweze kufanya mawasiliano? Yaani bado ampe pesa? Yes, inawezekana kwa sababu mtu labda kama walipanga hizo pesa zikachukuliwa 300,000, kwani ukaenda kununua simu nyingine ni kitu gani? Kwa sababu Boniface hata kama akizulumika kwenye simu ndogo mbili sio tatizo kwake. Yes, labda kama Kelvin angepokea pesa hizo na kuziweka mfukoni kisha wakaagana bye, wizi ungetokea kwa Kelvin kwa upande upi? Aidha kwa kukabwa ama inakuwaje? Sijui kama naelewa hapo. Ungekuwa na komandi ya Bon kumwambia Kelvin kuwa hesabu pesa kabla niondoke, tungesema mchongo ulikuwa umesukwa. Je, mbona hakusema hivyo? Au ni bahati mbaya? Na kuhusu tukio la Kendi kuchapwa kimbora cha pesa, unataka kuniambia na Boniface alihusika katika hili na akahusika mpango vyema? Kivipi? Hebu nipe fact tuone. Na pia hayo mema ukiacha mbali, ila binafsi nipo njia panda na kuwa na mashaka mazito na Boniface. Je, wewe unamhukumu kwa upande upi? Aidha wa kutokuhusika ama wa kuhusika? Japo wanasema usihukumu kabla hujahukumiwa, ila kwenye hii series Boniface ana pande mbili ambazo zinapasua akili zetu. Finally, next part ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series inatoka kuanzia kesho, so endelea kusalia na Kibox Media, tutakujuza mambo yaliyo mema zaidi. But hebu chakata ubongo wako vizuri. Unaonaje ujio wa Boniface kwenye hii familia ya Mama Kendi? Ni mdudu mharibifu au ni kijana mwema, ama wanamtilia wasiwasi na matukio yake, ingawa anaonekana ni mtu ambaye hana hayo mambo? Tuonane kwenye kipindi kijacho, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi, zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.